La Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu asifiwe. Oh, wale ambao waliokuwepo jana, tuliona namna ambavyo Balaamu alipomwambia Balaki ya kwamba toa sadaka, toa sadaka ng'ombe 7 na kondoo 7, na kila madhabahu tutaweka ng'ombe moja na tutaweka kondoo moja. Alafu baadaye Biblia inasema Balaamu akamwambia Balaki, simama pamoja na sadaka yako hapa, ili niende kwa Bwana, atakaloniambia na mimi nitakuja kukwambia. Lakini Balaamu alipoenda kwa Bwana, huku akiwa ametoa sadaka pamoja na Balaki, maneno ya Mungu ambayo aliyokuja nayo Balaamu, Mungu alimwambia ya kwamba hapatakuwa na uchawi wala uganga kwa Yakobo na kwa wana wa Israeli. Nikakwambia kwa nini Mungu aliamua kugeuza na kusema ya kwamba hapatakuwa na uchawi wala uganga? Kwa sababu kulaani kwa Balaamu kulikuwa sio kwa njia ya Mungu, kulikuwa kwa njia ya uganga. Kwa hiyo huyu Balaamu alikuwa ni mchawi, anatamka maneno ya laana kwa kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Anatamka maneno ya laana kwa kichawi, lakini kabla hajaenda kutamka maneno ya laana kwa uchawi, Biblia inasema alimwagiza huyu Balaki ambaye anataka wale watu ambao wanataka walaaniwe, alimwagiza atoe sadaka, na Balaki akatoa sadaka zote, ng'ombe 7. Fikiria pamoja na mimi, mtu mpaka hadi anatoa ng'ombe 7 na kondoo 7 kwa ajili ya kulaani watu. Mtu anatoa, anagharamikia ng'ombe 7, kondoo 7, jumla mifugo 14. Anakubali kutoa ili maisha ya mtu alaaniwe. Anakubali kuachilia sadaka ili maisha yako yalaaniwe. Anakubali kuachilia sadaka ili maisha yako yasifanikiwe, uchumi wako usiendelee, watoto wasisome, mambo yako yasifanikiwe, kanisa lisonge mbele. Na upande wa pili wako waaminifu sana, wakiambiwa na Mungu wao wanatoa. Na bila shaka walioenda kwa waganga wananielewa. Ukienda kwa mganga ukipeleka shida zako, akikwambia lete kuku, kiuhalisia utakuja kutafuta kuku, utapeleka haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na misingi hiyo wameitoa wapi? Kila kitu kinachofanyika kwa waganga wamejifunza kwa upande wa Mungu, lakini kinachobadilika tu kwao, wamepewa nguvu na shetani. Lakini mambo yanayofanyika ni mambo ambayo Mungu anataka sisi wa Kristo tuyafanye. Wana wa Israeli walitembea na nguvu za Mungu zilizopatikana kwa njia ya sadaka walioitoa kipindi wanatoka Misri. Maana Mungu aliwaambia kila familia, kila nyumba ipate kutoa kondoo na wale kondoo wapate kuchinjwa. Bwana asifiwe. Na kondoo alikuwa anawakilisha kitu gani? Anawakilishwa mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema walichinja kondoo, na baada ya kuchinja kondoo wakatumia damu ni kama kizuizi, kama mlango ambao umefungwa kiasi ambacho mharibifu hawezi kuingia ndani yao. Na ndio maana Biblia inasema kwa maana dhabihu wetu amekwisha kuwekwa sadaka. Maana yake Yesu Kristo kama mwana kondoo ameshatolewa sadaka. Ametolewa sadaka kwa ajili gani? Ametolewa sadaka kwa ajili yetu. Ili kushinda nini? Ili kushinda pamoja na uchawi, ili kushinda na sadaka ambazo zimetolewa na wachawi kwa ajili ya kukamata maisha yetu.
Ya Mungu ambaye aliyetoa sadaka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, itakusaidia. Biblia inasema hivi, Yesu alisema jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kitu gani ambacho anataka tujifunze kwake? Anataka tujifunze kwake juu ya kile ambacho yeye mwenyewe alikifanya. Na kati ya kitu mojawapo ambacho Yesu Kristo alikifanya, alifanya akajitoa sadaka yeye mwenyewe. Alipojitoa sadaka yeye mwenyewe, alijitoa sadaka kwa ajili yetu ili sisi tupate kukombolewa. Neno ukombozi ni kukombolewa, ni kunasuliwa, ni kutolewa kutoka mahali ambako tulipokuwa tumekamatwa. Cha Hesabu sura ya 22 mstari wa 3 na wa 4, unamkuta Moabu anazungumza maneno, anasema watu hawa ni wengi. Biblia inasema Moabu akaogopa na kufadhaika sana juu ya jeshi aliloliona. Hili jeshi walikuwa ni wana wa Israeli, wanatoka mbali, wanakaribia kupita kwenye nchi ya Moabu. Na Biblia inasema wakati huo Balaki ndiye aliyekuwa mfalme wa Moabu. Na hapa Biblia inasema ya kwamba Israeli wakafanya uzinzi pamoja na wanawake wa Moabu kipindi ambacho walipokuwa wakitoa sadaka, walipowalika sadakani, walipowapeleka kwenye eneo la sadaka, ghafla wanaume wote wa wana wa Israeli, wa taifa la Israeli, wote wakageuzwa mioyo yao, wakawa ni wazinzi. Kwa tafsiri nyingine, wakaanza kutembea na wanawake wa adui zao. Adui Moabu ambaye aliogopa jeshi la Israeli lilipokuwa likitoka, wakashauriana pamoja na Balaki waende kwa Balaamu kutafuta uchawi na ushirikina ili waje wawaloge wana wa Israeli wasiweze kufika katika nchi ya Moabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mipango yao ipo buma, na ikafika wakati kweli wana wa Israeli pamoja na taifa zima wakafika kwenye nchi ya Moabu, wakaketi hapo, wakaishi kwa muda. Sasa walipofika, ili waweze kukamatwa, manake kama uchawi imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Walienda kutafuta kwa Balaamu ili wapate kuwaloga, kuwatamkia maneno ya laana, ili wasiweze kufika, ili wasiweze kufanikiwa, ili wasiweze kufikia malengo ambayo wamekusudia. Waishie kama kuishia huko katika safari yao, waishie huko. Ni kama jinsi ambavyo huko mahali hapa mtu anaenda, anaweza kwenda kwa mchawi, anaweza kwenda kwa waganga kutafuta safari yako ya maisha, kutafuta safari yako ya ndoa, kutafuta safari yako ya uchumi, usiweze kufika mahali ambapo anaona utafika. Sasa walipopambana na kupambana wakaona, na ukisoma Biblia utaona baada ya Mungu kubadilisha laana na kuwa baraka, Biblia inasema Balaki akaenda zake na Balaamu akaenda mahali pake. Maana yake waliwaacha wana wa Israeli wasafiri kama jinsi ambavyo wanavyosafiri, wafanye mambo yao kama wanavyofanya, kama kuimba waendelee kuimba, kama kumtukuza Bwana waendelee kumtukuza, kama kumsifu waendelee kumsifu, kama kumwabudu waendelee kumwabudu Mungu wao. Wakawategeshea kipindi watakachofika. Walipofika wote wakaalikwa pasipo wao kujua. Bwana Yesu asifiwe. Wakaalikwa kwenye sadaka. Na unaelewa watumishi wa Bwana, hata sisi wenyewe jambo la sadaka ni tunaliona ni njema sana, lakini wana wa Israeli walikuwa wamefungwa macho, walikuwa wamepigwa upofu, wasielewe ya kwamba sadaka hii inatolewa kwa Mungu yupi, kwa Mungu Gani? Lakini Biblia inasema walialikwa kwenye sadaka, walipelekwa kwenye sadaka. Walipoingia kwenye sadaka, Biblia inasema wakala chakula ambacho kilikuwa kimetolewa sadaka. Baada ya kula, wote hapa tupo wamama na mabinti na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, itakusaidia. Wakati mwingine nikupe siri hii. Inaweza kuwa mlikuwa mnaishi vizuri sana na mume wako, inaweza kuwa mlikuwa mpo vizuri sana na mchumba wako, maisha yanaenda vizuri, mnapendana, maisha yanaenda kule ndani, hajawahi kutoka nje, hujawahi kusikia habari ya mume wako akitoka nje akitembea na wadada ovyo, akiwa muuni, akiwa msanii, akiwa mzinzi. Lakini ghafla unajikuta tayari mume wako ameshabadilika, amekuwa mzinzi kiasi ambacho mpaka linakutia hasira. Unafikiri ni kitu gani ambacho huwa kinatokea? Inaweza kuwa kuna wenzako ambao wanaabudu miungu, kuna wenzako ambao wanatumia uchawi, kuna wenzako ambao wanaendaga kwa waganga, wakampenda mume wako kiasi ambacho wakatamani kulala naye. Na wengine waga hawapendi tu sura, waga wanapenda na fedha alizokuwa nazo mume wako. Kwa hiyo hawatafuti mume wako, wanatafuta kile alichokuwa nacho kama fedha, kama uchumi, ili na wao waweze kupata faida. Sasa kwa hivi vitu hawawezi kumwingia mume wako hivi, hawawezi kumkamata mume wako hivi, ni mpaka ni waende kwenye miungu, waende kwa waganga. Wakishaenda kwa waganga, wanachokifanya kitu gani? Mganga anaweza akamwambia toa sadaka ili tuweze kumkamata. Nataka nikwambie, wakitoa sadaka, kama mume wako hajakaa sawa sawa, ghafla utashangaa upendo na sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunajifunza tu wale ambao mlikuwepo jana, tunajifunza tu kitu kichache, kitu kichache. Hawa watu wameroga na kuroga, hawa watu wametamka maneno na kutamka maneno, lakini yale maneno hayakuwakamata wala hayakuwaweza. Wamejenga madhabahu, nguvu ya madhabahu haikuwaweza taifa la Israeli. Wakasubiriwa mpaka hadi waingie kwenye ardhi yao, waingie kwenye nchi yao. Walipoingia kwenye nchi yao, wakaunganishwa kwa njia ya sadaka, wakakamatwa, maisha yao yakakamatwa, vipawa vyao vikakamatwa, waume zao wakakamatwa kwenye miungu. Walipokamatwa kwenye miungu, kwa sababu kule kuna wanawake, wanaume wakageuza moyo, wakahamia kwa wanawake wa Moabu. Acha nitangaze jioni ya leo, kila uchawi uliokukamata utakuachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Wenye lengo la kukumaliza hawatakumaliza kwa jina la Yesu. Hata kama waliachilia roho ya mauti kwa njia ya sadaka, hautakufa, watakufa wao katika jina la Yesu Kristo. Mauti yao itarudi kwao. Wangapi wanasema itarudi kwa Yesu? Makofi na vigelegele. Jina la Yesu, jioni ya leo najiachanisha na kila madhabahu za uchawi, za uganga, naachanisha na familia yangu kwa jina la Yesu, na ndoa yangu kwa jina la Yesu, na watoto wangu kwa jina la Yesu, na kazi yangu kwa jina la Yesu, na biashara yangu kwa jina la Yesu. Najiachanisha leo, najiachanisha leo kila uchawi uliokamata maisha yangu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama rapashaka, endelea kuomba, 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 endelea kupambana, endelea kupambana, endelea kupambana. Kila uchawi uliokanyaga juu yako unaondoka, unaachia, unaondoka, unaachia, unaondoka, unaachia, unaondoka, unaachia, unaachia
Wake akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.